Salim, karibu mtazamaji katika dondoo za magazeti. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa hapa ikiandika Muhongo wadau waigomea TANESCO, wanawake watoto mbaroni vitendo vya ugaidi. Na habari nyingine hapa, Mpemba wa meno ya tembo kizimbani da. Na ikionekana hapa mtuhumiwa namba 1 wa kesi ya uhujumu uchumi Yusuf Ali Yusuf maarufu Mpemba na wenzake Pius Kulagwa na Ahmedi Nyagongo wakitoka chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kusomea mashtaka ya kujihusisha na biashara ya meno ya tembo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 785. Waziri Mkuu amtia kitanzi cha shisha Makonda. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Gazeti la Jambo Leo lenyewe lilikuwa naandika uhalifu vitoto da vyapewa mafunzo ugaidi, kimoja cha mwambia Siro kinavyodhibiti uadui. Siasa, Lipumba mpiga mkwara Maalim Seif aumbuka akishangilia uhalifu wa Scorpion. Gazeti la Majira likiandika hatari, ni ile habari ambayo imeweza kuchomoza katika magazeti mengi ya leo, ni wanawake wanaswa msituni dawa akifundisha watoto ugaidi, ni baada ya kutoroshwa na wazazi, yumo mtoto wa miaka 2. Mtoto wa darasa la pili abakwa apata ujauzito, serikali yawapa mtihani wajumbe wa bodi ya TRL. Maalim Seif apongeza uchaguzi wa Marekani, asema kesi ya kufikisha SMZ ICC imefikia pazuri. Gazeti la Mtanzania lenye likiandika urefu wa mzuia matibabu Muhimbili, mashine za Moi hazilingani na urefu wake, asubiri majibu apelekwe nje ya nchi. Na pichani hapa akionekana ni Baraka Elias mwenye urefu wa futi 7.4 ambaye amekosa matibabu hospitali ya taifa Muhimbili akiwa nyumbani kwake Majohe, Dar es Salaam. Mpemba wa meno ya tembo wenzake kortini. Lema pasua kichwa, jopo la mawakili watano wajitosa kumtetea. Gazeti la Uhuru likiandika Wanaswa wakipewa mafunzo ya kigaidi, habari iko hapa vile vile. Majaliwa aicharukia TANESCO na wahalifu wa meno ya tembo na wenyewe wakiwa hapa katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Rai lenyewe likiandika viunzi vipya kwa JPM, kamati ya bunge ilifungwa kamba, ndivyo inavyoandika. Marekani ya Trump kuburuzwa ICC. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo likiandika usajili Yanga ni vita ya vigogo Afrika, yumo striker aliyepiga hat-trick mechi 3 mfululizo, Mo aingilia usajili wa Shabalala. Gazeti la Spoti Starehe likiandika Rooney tatizo pombe, kocha Teta Lwandamina ataja anaowataka Simba hii sasa kufuru, Chirwa Angoma tutapambana, Lionel Messi mchawi aise. Hili ni gazeti la Spoti Starehe kurasa za nyuma likiandika habari ndo hiyo, England chupu chupu. Gazeti la burudani lenyewe likiandika Twite Tambwe kwa heri, Wazambia wawili kucheza Yanga, Omogi kicheko Okwi arudi Simba Sports Club, Chirwa asema ligi hii usipime. Kurasa za nyuma likiandika Messi aitesa Baka, Lavez kutinga mahakamani. Tuangalie Spoti Leo lenyewe likiandika kocha mpya Yanga noma, Tambwe ahofia kutemwa, Okwi aicheka Simba, yamleta Mzimbabwe ngoma anasubiri. Kurasa za nyuma likiandika mapya ibuka kuelekea Man United na Arsenal. Gazeti la Rai kurasa za michezo likiandika ligi kuu ilichezwa zaidi ya nje ya uwanja. Gazeti la Uhuru likiwa linaandika habari ya Okwi anogewa Simba. Gazeti la Mtanzania likiandika Shabalala ajibu kuula Simba Sports Club. Majira linaandika milioni 240 kumrejesha Okwi Simba dirisha dogo. Na ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza.